Kuna hapa ni wa ajabu sana. Unatibu matatizo ya manjano, pia inatibu matatizo mtu kujikuna mwilini. Una manjano, kile ukiambiwa una manjano, unakuwa na manjano manjano, basi tumia huu mti unaitwa msugulua. Msugulua ni mti ambao una maajabu sana na unatibu magonjwa ya manjano. Uangalie vizuri. Hapa niko polini. Tena kuna mti mwingine msugulua unaweza kutumia, ukawa unajivusha, ukawa unaoga, msugulua utakusaidia, manjano itaisha, na pia unatumia kunywa. Hiyo ndio dawa ya msugulua. Pia huu mti unaona hapo, huo wenye miiba huo, ni mti mzuri sana ambao unatumika kwa wale unaitwa mwandaswale. Mwandaswale huo ni mti ambao una nguvu za ajabu. Ni mti unatumika katika zindiko, ni mti unatumika katika kumvuta mwanamke. Ina maana mwanamke ukiwa na kipande cha mti huu msugua ambacho ni mzizi wake, mwandaswale huu utakusaidia kwa ajili watu kuvutika kuja kwako, kukupenda. Kama ulikuwa uolewi, unaahidiwa wachumba na kukimbia, basi tumia mti wa mwandaswale, utakusaidia na utaolewa haraka mno ukitumia mti huo. Hapa niko polini kama unavyoangalia. Niko polini mimi, miti yangu nakuja polini, nachimba dawa, natengeneza dawa, naweza kuwasaidia masuala mbalimbali yenye matatizo mbalimbali, natengeneza dawa na nachimba mwenyewe, na naandaa dawa mwenyewe. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu 0745 38 28 90, 0745 38 28 90, au WhatsApp alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Hizo ni namba za WhatsApp. Pia YouTube, wewe endelea kusubscribe ili upate habari zaidi. Pia endelea kushare na wengine waweze kupata faida hii. Basi nimewaletea masomo mazuri na mambo mengi. Hapa pembeni tena unaona hii ni dawa. Dawa hii inatibu tatizo la ugonjwa la tumbo. Kama tumbo linakusumbua, basi tumia huu mti, wengine wanaita kiri. Ili kili linatumika kwenye masuala mengi, inatumika katika kunywa, kusafisha tumbo, kama una tumbo inaunguruma au mtoto analialia usiku halali, basi mtafutie mti huu ambao wengine wanauita kwa jina lingine wanauita mkri. Sasa unaweza ukatumia kwa ajili ya kunywa kusafisha tumbo lako ya gesi, basi tumia mti huu utakusaidia na utakuwa katika hali yako vizuri. Kwa wale watoto wanataka kupata akili darasani, basi watumie mti huu kuoga asubuhi na jioni, waendelee kuogea hii dawa, pia watumie kunywa, basi akili zao zitakaa vizuri na kumbukumbu zitakaa vizuri. Ni mti mzuri pia unatumika katika masuala ya kufusha majini, kufukuza majini katika ndani ya nyumba au mwili, unatumia hili likili. Pia unachanganya na kitunguu saumu na alititi na muharaka, basi unatumia kujivusha, na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Pia ukiwa kama na shida yoyote ile, basi unaweza ukawasiliana katika namba zangu za simu nilizokutajia hapo awali, basi ukapata msaada zaidi. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum.